Halo, kwa majina kwanza ni Betty Katuku Chanzi, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwanza leo nataka niongelee kuhusu utamu ama faida za kuwa na mwanamke mnono kitandani. Mwanamke mwenye amekita utamu wake ni gani na ana uzuri gani kitandani? Kwa wale ambao ni wageni nawakaribisha, na wale ambao ni wa kitambo pia tafadhali endeleeni kukuwa nami. Sitasema nimepotea sana, kama kawaida kazi ni za kila mahali. So anyway, nataka niongee kuhusu hii. Watu wengi wameniuliza mwanamke mwembamba na mwanamke mnono ni gani mtamu kitandani? Kwa wale ambao hawajui, kwanza mwanamke mtamu, mwanamke mzuri ama mtamu mwenye ambao ako na faida zaidi kwa tendo la ndoa wakati unapotombana na yeye, nitasema na mwanamke mnono. Siri ni gani? Pengine watu wengi hawajui siri ya mwanamke mnono ni gani, ama utamu wa mwanamke mnono ni gani, ama faida ya mwanamke mnono ni gani katika tendo la ndoa. Tumeelewana? Mwanamke mnono katika tendo la ndoa ama wakati mkitombana, ana utamu gani ama anaridhisha vipi mwanamme? Wengi wanasema mimi napenda kutembea na wanaume wengi ni machuzi, wanapenda kutembea na wanawake wembamba. Lakini kwa sababu gani? Kitu ambacho wanaogopa ni ile kwamba unatembea na mwanamke mkubwa kukuliko ama mtu mzee kukuliko. No, mili iko tofauti na age. Unaweza kuona mwanamke ni mnono lakini age yake iko ndogo. Lakini sasa katika ile hali ya mwili ndio inafanya anafanya nini? Anakuwa kama amekuwa mtu mzima hivi, lakini pia ni kujitengeza kwa mwanamke. Kama mwanamke mwenyewe anajua kujitengeza then atakuwa sawa, lakini utamu wake wa pale chini, yani tunasema utamu wa kuma ya mwanamke mnono, wengi ni wale ambao hawajui faida yake kwanza ni nini, kwa sababu watu wengi hukimbilia wanawake wembamba, wanaacha wanawake wanono. Lakini wale ambao wanatembea na wanawake wanono wanajua faida yake ni gani. Hawezi kuambia hawezi kuambia. Kwa sababu gani? Kwanza mwanamke mnono huwa yuko moto, na wanaume wengi kusema ile la ukweli wanapenda mwanamke mwenye yuko hot, mwenye ambaye yuko akimuingia kuma yake imebana. Wanawake wanono huwa kuma zao zimebana. That is the secret. Pili, G-spot yao huwa iko pale karibu, huwa hautaitafuta. Nne, tatu, anafika kileleni haraka. Yaani wakati ukimtomba wewe hutachoka. Na staili gani ambazo unaweza kufanya mpaka huu mwanamke akakupendeza hata kuchokesha? Huyu mwanamke yeye ni wewe utakayekuwa unamtomba. Yeye hata kuja juu. Ni wewe utakuwa unatumia zile staili zingine pengine ya kuketi, ya spoon, ya dog style ama pengine kuchuma mboga. Hizo ni staili ambazo unaweza kumtomba huyu mwanamke mnono asikuchokeshe, lakini atakufurahisha na unaweza wewe hutachoka. Kama hata kama ni wale watu wa dakika 5, then mtakuwa mnamwaga pamoja. Hiyo ndio naweza kuadvise. Mwanamke mnono anaweza kutembea na mwanaume mwenye ambao ni wale wa dakika 5 na akamridhisha. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke yuko moto, anafika kileleni haraka. Huyu mwanamke ni mtamu. Kwanza first of all, tukisema wanaume wengi wanapenda matiti makubwa. Huyu mwanamke mnono ako na matiti makubwa. Huyu mwanamke mnono ako na mikono mikubwa. Huyu mwanamke mnono, yani yeye ako na all qualification. Kizungu kinaniruka lakini niko pambana, nitapambana nacho. So hizo ndo ni faida za mwanamke mnono wakati wa kutombana, wakati wa kukutana na huyu mwanamke kitandani. Huyu mwanamke huwa yuko hot. Tofauti ya mwanamke mwembamba ni gani? Mwanamke mwembamba huwa G-spot zao ziko mbali. Ndio wanaweza kumwaga but they take a lot of time. Wanachukua muda mrefu kufika kileleni. Wanachukua muda mrefu kufika pale mahali wewe unataka. So wakati wewe yeye akija kumwaga, akija kufika kileleni, yani akija kurelease, wewe mwanamume huwa tayari ushaenda shoti zako 2, 3, 4 na ushachoka kabla yeye hajafika pale mahali. Lakini mwanamke mnono huwa anafika kabla wewe hujachoka, anamwaga haraka. Na hapo wakati akimwaga, of course pia wewe mwenyewe tutakuwa ushamwaga mara mbili. So mnaenda round to round. Tumeelewana? So msidharau wanawake wanono mkisema ati oh, huyu ni mama mzee, sijui ni nini, nitaonekana kama nani barabarani nikitembea na yeye. Nitasema nini?
Nitasema nini? Na hiyo ndio ni faida ya mwanamke mnono. Kuna wale ambao wanajua faida yake. Utaona jamani mwembamba, lakini ameenda kutembea na ile mwanamke la kimataifa. Kwa sababu gani? Utamu uko pale chini. Kila mwanamke ni mtamu, lakini inategemea na spices zenye anajieka pale, anazitengeza pale kwa kuma, ama spices zenye ambao anajimudu nazo mwenyewe, anajishughulikia vipi. Unaweza kuwa unatembea na mwanamke mrembo pale nje mzuri kweli kabisa, lakini kuma yake ni baridi. Kwa nini? Kwa nini? Na mwanamke mnono yuko pale. Anyway, karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana, na tutaongea zaidi ya hapo. Ikiwa kuna la ziada utaniuliza. Tutakuja tuongelele mboo, ni aina gani za mboo wanawake wanapenda. The next topic, aina gani za mboo wanawake wanapenda. Si mwanamke mnono, si mwanamke mwembamba. Tuko pamoja. Okay, tukutaneni tena wakati mwingine. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, comment and share. Jamani, nawapenda, nawapenda sana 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 sana.